بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب استحباب العزلة عند فساد الناس والزمان، أو الخوف من فتنة في الدين، أو وقوع في حرام وشبهات ونحوها. هو mlango wa 69 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب استحباب العزلة عند فساد الناس والزمان، mlango unaozungumzia kujitenga pale ambapo watu watafisidika na zama zitaharibika, au alkhawfi min fitnatin, au kujitenga pale mtu anapochelea fitna fi dini, katika dini, au wuqu'in fi haramin wa shubuhat, au pale mtu anapochelea kuingia katika haramu na mambo yenye utata, wa nahwiha, na mfano wake. Kwa hiyo mlango unazungumzia kujitenga na watu pale ambapo unachelea fitna katika dini yako au kuingia katika haram kipindi ambacho watu wamefisidika na zama kadhalika zimeharibika. Qala Allahu ta'ala: fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Al-aya hii ni aya moja ambayo shekhe ameitaja mwanzoni mwa mlango huu, nayo iko katika suratu Dhariyat aya ya 50. Fafirru ila Allahi, kimbilieni kwa Allah azza wa jalla, inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi ni muonyaji ninayebainisha niliyebayana nitokaye kwake Allah azza wa jalla. Fafirru ila Allahi, kimbilieni kwa Allah azza wa jalla. Ma maana hadha alkalam? Nini maana ya haya maneno? Nini maana ya kukimbilia kwa Allah azza wa jalla? Wanachuoni kadhaa wameeleza maana ya maneno haya, akiwemo al-Imamu al-Baghawi, Ibn Kathir na wengine katika wafasiri wa Qur'an. La basa idha dhakarna tarafan min aqwalihim. Qala al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Baghawi anasema fafirru ila Allahi, maana ya kimbieni kwa Allah azza wa jalla, au kimbilieni kwa Allah azza wa jalla, maana yake fahrubu min adhabillah ila thawabihi bil imani wat ta'a. Fahrubu min adhabillah, ikimbieni adhabu ya Allah azza wa jalla, ila thawabihi, kwa kuyakimbilia yale ambayo ni sababu ya kupata thawabu, bil imani wat ta'a, kwa iman, kwa kumwamini Allah azza wa jalla na kwa kumtii Allah azza wa jalla. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, fafirru au firru minhu ilayhi, kimbieni kutoka kwake kuelekea kwake, wa'malu bi ta'atihi, nafanyeni yale ya kumtii Allah azza wa jalla. Au farru minhu ilayhi wa'amilu bi ta'atihi, wema wanakimbia kutoka kwa Allah wakielekea kwa Allah na wanafanya yale ya kumtii Allah azza wa jalla. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah, maana yake ilji'u ilayhi, kimbilieni kwake, wa'tamidu fi umurikum alayhi, na mumtegemee yeye katika kila mambo yenu. Kwa hiyo aya ni kama vile imekusanya vitu viwili kwa wakati mmoja kwenye neno hili hili, fafirru ila Allah. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah azza wa jalla. Kinachokimbiwa nini? Ni adhabu ambayo imeandaliwa na Allah. Kinachokimbiliwa nini? Ni rahma na taa za Allah azza wa jalla, kwa kuyafanya yale ambayo ni sababu ya kuipata rahma ya Allah na neema zake, kuyaacha kadhalika yale ambayo ni sababu ya kwenda kuadhibiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Na hakuna sehemu yenye amani ambayo mtu atakimbilia kushinda kukimbilia kwa Allah azza wa jalla. Na ili tupate tafsiri nzuri ya maneno haya, fafirru ila Allah, ni kipengele cha dua aliyokuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika yale aliyokuwa anayasema, la maljaa wala manja minka illa ilaik. La maljaa, hakuna pa kukimbilia, wala manja minka, na hakuna pa kusalimika kutokana nawe, illa ilaika, isipokuwa kwako wewe. Kwa hiyo anayetaka usalama anakimbilia kwa Allah azza wa jalla. Fafirru ila Allahi, kimbilieni kwa Allah azza wa jalla. Ukiangalia mnasaba wa aya hii na mlango unazungumzia kujitenga na watu. Maanahu, ikiwa kujitenga na watu ndiyo sababu ya wewe kufanya kheri na kudumu katika kheri, hasa pale unapochelea fitna, hakika huko kujitenga kunaingia katika maana ya kumkimbilia Allah azza wa jalla. Wa fil babi ahadith, mlango na hadithi takriban tano. Hadithi ya kwanza ambayo sawa na hadithi ya 596. قال وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله يحب العبد التقي الخفي الغني. رواه مسلم. قال والمراد بالغني غني النفس كما سبق في الحديث الصحيح. حديث يعني بكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما رضي الله عنه أنسمع سعد بن أبي وقاص سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، nimemsikia mtume wa Allah azza wa jalla anasema, inna Allah, hakika ya Allah, yuhibbu al-abda at-taqiyya, anampenda mja mcha Mungu. Na inapozungumziwa taqwa Allah kwa mukhtasari ni kuyafanya yale aliyoyaamrisha na kuyaacha yale aliyo yakataza. Hadha huwa jima'u taqwa, ndiyo maana halisi ya uchamungu. Hata kama maneno ya wanachuoni yamekuwa mengi katika kuelezea uchamungu, lakini mwisho wa siku ni kufanya unayotakiwa kufanya na kuacha unayotakiwa kuyaacha. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiya, hakika Allah anampenda mja mcha Mungu, al-khafiya, aliyefichika, yani al-khamil al-mushtaghil biibadati rabbih wa umuri nafsihi, ni yule ambaye hatajiki kwa watu, kinachomshughulisha zaidi yeye ni ibada za kumwabudu Allah azza wa jalla na mambo yake binafsi. Huyo anaitwa al-khafiya, yani al-khamil, aliyekatika kwenye utajo, hatajwi sana kwa sababu hataki kutajwa pia, anafanya mambo yake kwa kificho, anajitenga na watu kwenye kuyafanya mambo yake. Na hili neno al-khafi ndilo ambalo linatengeneza mnasaba wa hadithi hii na mlango huu. Ni kama vile huyu mcha Mungu ameona ili apate mazingira salama ya kuendelea na uchamungu wake ni kujitenga na watu, kufanya mambo yake yeye kama yeye. Allah anampenda huyo alghaniya, lakini kadhalika katika sifa zake ni tajiri. Na utajiri uliokusudiwa hapa kama alivyobainisha, walmuradu bilghaniyi, na maana ya tajiri ghaniyun nafsi, ni tajiri wa nafsi, na ndiye tajiri halisi kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba laysa alghina an kathrati al'arad walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri si kuwa na wingi wa vitu, wingi wa mali, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi, na ndio utajiri aliyokuwa anauomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ilikuwa ni dua miongoni mwa dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivyo basi Allah azza wa jalla anampenda mja ambaye ni mcha Mungu aliyefichika, lakini kadhalika tajiri wa nafsi. Aya hii taban inaelezea, hadithi hii inahimiza vitu vitatu.
Ambavyo ni sababu ya kupendwa na Allah azza wa jalla. Jambo la kwanza ni ucha Mungu. Kadhalika jambo la pili ni kupunguza hizo mbwembwe katika uchamungu wako, ikawa kila mtu ataka kuone unachokifanya na mema unayoyafanya, bali zifiche kheri zako kadri ya uwezekano, isipokuwa zile ambazo hata ukizifanya lazima zitaonekana, lakini zile ambazo zinafichika ni vyema zaidi ukazificha. Lakini kadhalika Allah anampenda tajiri wa nafsi, na tajiri wa nafsi ni yule ambaye anakinai na kile alichopewa na Allah azza wa jalla, si mtu mwenye tamaa, si mtu mwenye kuwahusudu wengine ambao dhahiri wanaonekana wamemtangulia katika kuimiliki dunia, bali tajiri ambaye anapendwa na Allah azza wa jalla ni ghaniyun nafsi, mwenye qanaa, anayekinai kwa kiasi alichojaliwa na Allah azza wa jalla, anasema alhamdulillah, anamshukuru Allah. Idhan min asbabi naili mahabbati llahi azza wa jalla, katika sababu za kupata mahaba ya Allah azza wa jalla ni hichi kilichoelezwa kwenye hii hadithi, ikiwa bilmunasaba ni ile kujificha mtu katika matendo yake na neema yake anayoyafanya. الحديث الثاني قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رجل: أي الناس أفضل يا رسول الله؟ قال: مؤمن مجاهد بنفسه وماله في سبيل الله. قال: ثم من؟ قال: ثم رجل معتزل في شعب من الشعاب يعبد ربه، وفي رواية يتقي الله ويدع الناس من شره. متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري كذلك مسلم في صحيحيهما من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. أمسما أبو سعيد قال رجل، aliwahi kusema bwana mmoja akiwa anamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayu nnasi afdalu ya Rasulullah, ni nani aliyembora katika watu ewe mtume wa Allah? Na taban bwana mtume alikuwa anapoulizwa swali hili anajibu bima yunasibu almaqam, kwa jibu ambalo litamnufaisha yule anayemuuliza. Ndio maana unaona majibu ya maswali ya sampuli hii yanatofautiana. Mara nyingine anaulizwa mtu bora nani, anasema ni yule ambaye watu watasalimika na shari zake. Mtu bora ni nani? Ni yule mcha Mungu mwenye moyo safi asiye na husda. Hii yote inaonyesha kwamba haya anayoyajibu Mtume alayhi salatu wasalam yanaingia katika matendo bora, na wanaofanya kadhalika ni watu bora. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni ile aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Kwa hiyo hapa anaulizwa pia mtu bora ni nani, lakini anatoa jibu tofauti kwa sababu munasaba ulikuwa unahitajia jibu hili. Ayu nasi afdalu ya Rasul Allah, ni nani aliyembora katika watu ewe mtume wa Allah? Qala mu'minun mujahidun binafsihi wa malihi fi sabilillah, aliyebora katika watu ni mu'min ambaye yuko katika jihadi kwenye njia ya Allah azza wa jalla kwa nafsi yake na mali yake. Mu'minun mujahidun binafsihi wa malihi, ni mu'min aliye kwenye mapambano kwa nafsi yake, kajitoa nafsi yake, wa malihi kadhalika kaitoa mali yake, fi sabilillahi, katika njia ya Allah azza wa jalla. Kuitoa nafsi yako ni wewe mwenyewe, lakini kuitoa mali yako inawezekana ni katika matumizi yako ukiwa fi sabilillah, au matumizi ya wengine wote ambao wako katika njia ya Allah azza wa jalla. Si lazima mali hiyo uliyoitoa uwe unaitumia mwenyewe fi sabilillah, hata kama inatumika na wengine, basi unahesabika umetoa mali yako fi sabilillah, madamu na hao uliowapa nao wanaitumia fi sabilillah. Kwa hiyo huyu ni mtu bora. Qala thumma man, kisha yule bwana akauliza, kisha nani anayefuata katika ubora baada ya huyu? Qala thumma rajulun mu'tazilun fi shi'bin, washi'bu tariqun baina jabalain. Thumma rajulun mu'tazilun fi shi'bin, kisha anayefuata ni mtu aliyejitenga huko mapangoni. Min ash-shi'ab ya'budu rabbahu, amejitenga huko kwenye moja kati ya njia za mapangoni. Ya'budu rabbahu, anamwabudu Allah azza wa jalla, anamwabudu Mola wake mlezi. Na kujitenga kulikokusudiwa ni kujitenga tu na watu kwa ajili ya usalama wa dini, sawaan iwe ni huko mapangoni au sehemu nyingine yoyote. Taban Bwana Mtume kataja ashi'bu kama vile njia ya mfano, sio kwamba anaingia katika fadhila hii ni yule ambaye yuko mapangoni tu, abadan, bali anayekusudiwa ni yule aliyejitenga kwa ajili ya usalama wa dini yake, kuhofia fitna na vitu mfano wa hivyo. Thumma rajulun mu'tazilun fi shi'bin, kisha anayefuata katika ubora ni mtu aliyejitenga katika njia ya pangoni, minashi'ab, miongoni mwa njia hizo, ya'budu rabbahu, huko anachokifanya ni kumwabudu Mola wake. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine amejitenga, yattaqillah, anamcha Allah, wa yad'u an-nasa min sharrihi, na anawawacha watu salama kutokana na shari zake, shari zake yeye aliyejitenga. Taban hadithi hii kadhalika ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa faida zilizopo kwenye hadithi hii fadlu al-uzla inda khawfi al-fitna, ni ubora wa kujitenga mtu na watu pale anapochelea fitna. Na taban fitna inayozungumziwa ni fitna katika dini, yani upo katika jamii ambayo kila ukiangalia upepo unavyokwenda unasema hapana, hapa dini yangu sio salama kwa hayo yanayojiri. Unaruhusiwa kujisogeza pembeni kidogo, hata kwenda kujumuika na jamii nyingine kama ipo, hata kubaki wewe mwenyewe, ili mradi tu lengo la kukufanya wewe ujitenge liwe ni sahihi, nalo ni kumwabudu Allah azza wa jalla, jambo ambalo labda hulipati ukiwa na wale unaokuwa nao. Lakini kadhalika min alfawaid, na hii tunaipata kwenye maneno ya Mtume hapa, wayad'u an-nasa min sharrihi, anayejitenga na watu katika vitu anavyovichelea ni watu kusibiwa na sharia yake yeye. Yani anajitenga yeye asije akawa kikwazo pia cha watu kufanya ibada. Na hii ni kama vile imejengeka katika msingi wa mtu kuto kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, kwamba labda wengine ndio watamuharibia dini, yeye hawezi kuharibu dini ya wengine. Ndio maana hapa Bwana Mtume akasema yattaqillaha wa yad'u an-nasa min sharrihi, anamcha Allah na anawawacha watu wawe salama kutokana na shari zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana wakati unajitenga na watu katika yale ambayo yanakupa uhalali wa kujitenga, ni pamoja na wewe kuchelea shari zako zisiwasibu au zisiwafike wengine. Na hapa tunapata taban nukta muhimu sana ambayo ni tazkiyatun nafsi kwa maana mbili: kuitakasa nafsi yako kwa kuto kuwasibu kwa shari wengine, lakini kadhalika kuitakasa nafsi yako kuepukana na ile sehemu ambayo huenda ikawa ina shari ikakufanya wewe ukose namna ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Mara nyingi mtu anapojitenga na mwingine, akiulizwa kwa nini, ubaya anauelekeza kwa mwingine kwamba huenda wale wananyima uhuru wangu wa kuabudu, 1 2 3 4 5, anaisahau nafsi yake kwamba huenda na yeye pia ingekuwa sehemu ya kuwafitini wengine wakakosa uhuru wa ibada zao. Kwa hiyo wakati unawaangalia wengine ujiangalie na wewe pia. Kwa hiyo wakati unajitenga, iwe sababu ya wewe kujitenga na wengine ni kuwaacha watu wasisibiwe na shari zako, ujitenge ili umwabudu Allah azza wa jalla kwa uhuru wako. Lakini kadhalika miongoni mwa faida ni fadhila za kupambana katika njia ya Allah azza wa jalla kwa mali na kwa nafsi. Na tunaikumbuka hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akinukuu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, hakuna masiku ambayo amali njema inapendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla kushinda amali inayofanywa katika masiku 10 ya mwanzo kwenye mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wakauliza, hata jihadi katika njia ya Allah? Bwana Mtume akasema hata jihadi, isipokuwa mujahidi ambaye ametoka katika njia ya Allah kwa mali yake na nafsi yake, alafu hakuna chochote kilichorudi katika hivyo, huyo atakuwa ni bora katika thawabu kuliko jengine lolote. Na hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoulizwa mtu bora wa kwanza, akasema ni huyo mujahid katika njia ya Allah binafsihi wa malihi. Fadalla hadha ala fadli aljihadi binafsi wal mal. Hii ikawa inaonyesha fadhila za kupambana katika njia ya Allah kwa nafsi na kwa mali. Lakini alfaida alakhira, faida ya mwisho ni kwamba haya aliyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ni matendo bora, Na wanaoyafanya ni watu bora. Maana yake ni kuhimiza haya kufanywa, isibaki kuwa ni historia tu, anayefanya hivi anakuwa bora, ikawa ni ilmu tuliyokuwa nayo, lakini kikubwa ni mafundisho haya tunafundishwa, ikifika wakati wa kuyatekeleza basi tuyatekeleze. Alhadithu thalith qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yushiku an yakuna khayra mali almuslim ghanamun yattabi'u biha sha'af aljibal wa mawaqi'a alqatri yafirru bidinihi min alfitan, rawahu al-Bukhari. Qala wa sha'af aljibali a'laha. Hadithi imepokea al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kadhalika, amesema Abu Sa'id qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah azza wa jalla, yushiku an yakuna khaira mali almuslimi, inakaribia kuwa mali bora ya Muislamu ni mali gani? Ghanamun, vibuzi au kundi la mbuzi. Yattabi'u biha sha'fa aljibal, kwenye kuwachunga mbuzi hao anakwenda kwenye vilele vya milima. Wa mawaqi'a alqatri, na sehemu ambazo zina majani kwa kuwa zilipata mvua. Yafiru bidinihi min alfitan, anakimbia kwa ajili ya usalama wa dini yake kutokana na fitna. Maana ya hadithi hii ni kwamba inakaribia kuwa mali bora ya Muislamu ni wale mbuzi wake wanaomshughulisha, wakamtoa nje ya mji wakamtenga na watu. Lakini wanamtoa nje ya mji wanamtenga na watu kwa sababu ya usalama tu wa dini yake. Yani ni bora Muislamu kujitenga na watu akawa huko maporini, kama mali atakayobaki nayo itakuwa ni mbuzi tu, pia ni bora, madamu kilichomfanya ajitenge na watu ni usalama wa nini? Usalama wa dini yake. Na taban wametajwa mbuzi kwa sababu ndio mali nyepesi ambayo mtu anaweza kusafiri nayo akakaa nayo huko maporini. Lakini huwezi ukaondoka na nyumba labda mjini unaihamisha yeye unaipeleka kwamba anajitenga na watu, unahama na gorofa lako, abadan la yumkin. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametaja mbuzi ikiwa ni sehemu ndogo katika mali, kwa maana mtu yuko tayari kuacha mali yake akaondoka na sehemu ndogo ya mali ambayo itamsaidia katika maisha yake, akaenda juu ya milima huko, wanyama wake wakawa wanapata malisho, lakini kadhalika na yeye akawa yuko sehemu salama kwa ajili ya kufanya ibada. Ndiyo maana ya hadithi. Idhan hadithi hii vile vile ni dalili juu ya ubora wa kujitenga na watu pale ambapo mtu ataichelea na kuihofia dini yake kwamba haiko mahala salama. Salama ni wapi? Ni mimi kujitenga na watu, nifanye ibada zangu. Na taban hata katika hali ya kawaida mara nyingine ili upate nafasi nzuri ya kufanya ibada ni lazima ujitenge na watu, hata katika hali ya kawaida kwenye kipindi kifupi. Mfano, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya itikaf, na itikaf maana yake ni kujitenga na watu pia, ukawa umeutenga muda wako wote kwa ajili ya ibada. Kuna watu utakuwa nao kama utakuwa na wenzako kwenye itikaf, lakini nyote kinachowashughulisha ni kitu kimoja, al-ibadat wat-ta'at, jambo ambalo ukiwa umechanganyika na watu huku mtaani huwezi kupata fursa hiyo, sah wala la? Idhan maana ya uzla inapatikana hata katika maisha yetu ya kawaida. Kuna ibada kadhaa ili uweze kuzifanya ni lazima utoke sehemu fulani uende sehemu fulani, unatoka sehemu fulani ambayo ina watu wa aina fulani, unakwenda sehemu nyingine ina watu tofauti na hawa uliowaacha, na wale watu utakaowakuta sehemu ya pili kwako wanakuwa ni hamasa au chachu ya wewe kuendelea kufanya ibada. Huu ni mfano wa uzla, kujitenga na watu, jambo ambalo tunaliishi katika vitu vingi, lakini hasa Bwana Mtume anazungumzia lile ambalo ni kubwa zaidi, kuiacha kabisa jamii pale ambapo panachelewa fitna na mitihani na kuingia katika mambo ya haramu, ukienda ukayafanya yale ambayo ni ya halali sehemu kando na watu. Aidha, katika maana ya uzla tunasoma ndani ya Qur-an kisa cha Ashabul Kahfi waliojitenga ili wakafanye ibada zao kwenye ile pango baada ya kuwa katika mji kumeingia mfalme dhalimu anayewafitini watu na dini yao, na mifano ni mingi.
قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. فقال أصحابه: وأنت؟ قال: نعم، كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. رواه البخاري. حديث amepokea الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma ba'atha Allahu nabiyan, hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Allah azza wa jalla illa ra'a al-ghanam, isipokuwa alichunga mbuzi, isipokuwa alichunga mbuzi. Ana hikma ya mitume kuchunga mbuzi yalikuwa ni mafundisho, maandalizi ya wao kuwa viongozi, maana wanakuja kuchunga watu sasa. Na wanasema anayeweza kuwachunga mbuzi, maana mbuzi vichwa vyao vyepesi kweli kweli, anayeweza kuwachunga mbuzi basi hakika anapata mafunzo mazuri sana ya kuchunga vingine vyote vinavyotakiwa kuchungwa. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mazoezi, maana kuchunga mbuzi kunahitajia subra. Nafikiri wachungaji wanajua. Ndio maana tukasema mbuzi ana kichwa chepesi, tofauti hata na kondoo. Yeye siku zote ni ghadhul basari, ukimuelekeza tu mmoja kibla na wao wote wanaelekea kibla, lakini mbuzi kidogo tofauti. Kwa hiyo mitume walipitia katika kipindi cha kuchunga mbuzi, yani katika maandalizi ya kuandaa wao na majukumu ya kuwachunga wanadamu na kuwasimamia wanadamu. Faqala ashabuhu, masahaba wa mtume wakasema, wa anta, na wewe pia umechunga mbuzi ya Rasulullah? Qala na'am, bwana mtume akasema ndio, na mimi pia. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, nilikuwa nachunga mbuzi kwa malipo kiasi ambayo napata kutoka kwa watu wa Makka niliyokuwa nawachungia. Al-qararit jamu qirat, na muradi wa qirat ni juz'un min ad-dinar au ad-dirham, ni sehemu ya pesa, yani dinar au dirham, sehemu ya pesa inaitwa qirat. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi tunasema qirat malipo au qararit malipo, maana ya haya maneno. Kuntu ar'aha ala qararita, nilikuwa na mimi nachunga mbuzi kwa malipo, li ahli Makka, kwa watu wa Makka. Wa hadha yadullu ala tawadhu'ihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa i'tirafihi bi ni'mati llahi alayhi. Hii inaonyesha unyenyekevu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini vile vile kuzitambua neema za Allah azza wa jalla juu yake. Taban hadithi hii munasaba wake na mlango uko wapi? Mlango unazungumzia istihbabu al-uzla, kupendeza kujitenga na watu, na haya ni mazoezi kadhalika, kwa sababu hadithi iliyotangulia inaeleza imekaribia kuwa mali bora ya Muislamu ni kundi la mbuzi ambalo anakwenda nalo juu ya milima huko kwa ajili ya usalama wa dini yake. Na siku zote mchungaji hachungi katikati ya watu, lazima atoke nje kwa ajili ya kutafuta ardhi ambazo ni salama kwa ajili ya kuchunga. Kama vile pia haya ni mazoezi ya kujitenga na watu pale inapobidi kujitenga na watu. Na tunatambua Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kilipokaribia kipindi cha yeye kuteremshiwa wahi, hubbiba ilayhi alkhala, yani Allah alipendezesha yeye kujitenga katika moyo wake. Bwana Mtume akawa anapenda tu kujitenga na watu, akawa anakwenda kwenye pango gani? Gharu Hira, anachukua masurufu anayoandaliwa na Bi Khadija, chakula kama mikate, bofa, sijui kitu gani, anakwenda anakaa siku kadhaa, anafanya tu ibada zake ala millati jaddihi Ibrahim. قال وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من خير معاش الناس رجل ممسك عنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه كلما سمع هيعة أو فزعة طار عليه يبتغي القتل أو الموت مظانة، أو رجل في غنيمة في رأس شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين، ليس من الناس إلا في خير. رواه مسلم. قوله يطير أي يسرع، ومتنه أي ظهره، والهيعة الصوت للحرب، والفزعة نحوه، ومظان الشيء المواضع التي يظن وجوده فيها، Walghunaima bidhammi alghain tasghiru alghanam, والشعفة بفتح الشين والعين الشعفة هي أعلى الجبل. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim fi sahihi, ni hadithi ambayo tunahitimisha mlango huu wa leo kwa mukhtasar. Qala wa anhu, ay wa an Abi Hurairah, na imepokewa vile vile kutoka kwa Abu Hurairah an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, min khairi maashi nnas, katika bora ya maisha ya watu, yani katika mtu bora miongoni mwa watu wanaoishi, au katika maisha bora miongoni mwa maisha ambayo watu wanayaishi. Rajulun mumsikun anana farasihi, ni mtu ambaye ameshikilia kamba za farasi wake, fi sabilillah, akiwa katika njia ya Allah. Yatiru ala matnihi, anakwenda kasi juu ya mgongo wa huyo mnyama. Yani mtu bora wa kwanza huyu, au katika watu wanaoishi maisha bora wa kwanza ni huyu ambaye anapambana katika njia ya Allah. Kwa mukhtasar, kullama sami'a hay'atan au faz'atan tara alayhi yabtaghi alqatla au almaut madhanna, kila anaposikia ukelele wa jihad, hayya ila aljihad, anakwenda mbio, anashiriki, anatafuta kuua watu au kufa katika kitu hicho, kwa sababu ndio sehemu ya kudhaniwa kwamba mtu anaweza kufa. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye ni mtu bora. Hapa pametumika tu maneno tofauti, lakini inafanana na hadithi ya pili kwenye mlango, hadithi ya Abu Sa'id, Ayu nnasi afdalu ya Rasul Allah? Qala mu'minun mujahidun binafsihi wa malihi fi sabilillah. Mtu bora wa kwanza ni yule anayepambana katika njia ya Allah. Kwa hiyo hapa yametumika maneno ya sherehe, lakini mwisho wa siku, min khairi maashi nnas, katika watu bora wanaoishi na maisha bora ambayo watu wanayaishi, mtu wa kwanza ni mtu ambaye yupo katika njia ya Allah azza wa jalla, mujahidan fi sabilillah, kila anaposikia ukelele wa jihad yuko mstari wa mbele. Huyu ni mtu bora wa kwanza. Au rajulun, au wa pili ni mtu ambaye fi ghunaimatin, yuko kwenye vibuzi vyake, ana vibuzi vyake, Fi ra'si sha'afatin min hadhihi sha'af, yuko kwenye kilele cha mlima katika hivi vilele, yani malishoni huko juu ya milima. Au batni wadin min hadhihi alawdiya, au yuko katika tumbo la jangwa miongoni mwa haya majangwa, ardhi ya tambarare, poromoko. Yuqimu sala, huko katika uchungaji wake anasimamisha sala. Wa yuti zakata, anatoa zaka. Wa ya'budu rabbahu, na anamwabudu Mola wake, hatta yatiyahu alyaqin, mpaka anafikiwa na mauti. Laisa minan nasi illa fi khair, huyu hana katika watu isipokuwa khairi. Hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametaja watu wa aina mbili ambao maisha yao ni maisha mazuri, wanalolifanya ni jambo zuri. Mtu wa kwanza ni yule anayepambana katika njia ya Allah, lakini mtu wa pili ni yule aliyejitenga akenda juu ya milima huko na wanyama wake, anatafuta usalama wa dini yake huko aliko, anamwabudu Mola wake. Huyu naye kadhalika ni mtu bora. Kwa hiyo hadithi inafanana na hadithi ya Abu Sa'id, fihi dalala ala fadilati i'tizali an-nas inda wuqu'i alfitna. Ndani ya hadithi hii kuna dalili juu ya ubora wa kujitenga na watu pale mtu anapochelea fitna katika dini yake. Kama tulivyoeleza kwamba hili tunatakiwa tulielewe vyema. Kwa yule anayeweza kusubiri juu ya kero za watu na akawa anafanya ibada zake, huyu ni bora zaidi kukaa na watu. Sawa sawa. Anayeweza kuzivumilia kero za watu na akaweza kufanya ibada zake pamoja na kero za watu anazomkera, huyu ni bora akaendelea kubaki na watu. Lakini yule ambaye hawezi kusubiri na anachelea yale yanayojiri, huenda akamharibia dini yake, huyu aula zaidi kwake kujitenga ili apate fursa ya kufanya ibada vizuri. Kwa nini tumezungumzia hili la kwanza, kwamba anayeweza kusubiri na akapata fursa ya kufanya taa ni bora abaki na watu? Kwa sababu kuna fadhila mara mbili au mara tatu. Ya kwanza ni kujumuika na watu, ya pili kusubiri juu ya kero zao, tatu ni zile ibada unazozifanya ili hali unakerwa. Kwa hiyo unapata maradufu Kuliko kujitenga. Lakini ikiwa hili uliwezi, basi jitenge. Kujitenga nako pia kuna khairi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atulinde na fitna ma dhahara minha wama batan. Allahumma ruddana ila alhaqi raddan jamila. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.